Karibu sana katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kisasi cha Dokta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hamidu Mchako, anayepatikana kwa simu nambari 0677 5893 30, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya pili tuliweza kuishia pale mke na mume walikuwa wanazozana bado kuhusiana na yule mtoto pale ukumbini. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana sana katika sehemu hii ya tatu. Kweli mke hakusema kwa utani, alimsogelea yule mtoto na kisha akamshika kwa mkono mmoja akaanza kumning'iniza. Alimshika yule mtoto kwa mkono mmoja na akaanza kumning'iniza. Mume baada ya kuona kitendo kile alipatwa na jazba sana. Simba anyanyuke pale chini kama simba na kamdaka yule mtoto. Akamdaka yule mtoto na kisha akamweka kwenye kona, kama anza kumpiga mke wake. Alianza kumpiga makofi mke wake. Siamini. Siamini kama kweli mke wangu anaweza kufanya kitendo cha kijaba kama hiki. Siamini. Wewe ni mwanamke gani usiyekuwa na huruma? Au kwa sababu huzai ndio maana huna uchungu? Kweli wewe utofautiani kabisa na wazazi wa huyu mtoto. Maana hukumuonea huruma kabisa ndio maana umemtupa. Sasa nakwambia hivi, kuanzia muda huu maamuzi ni yako. Kama utapenda kaa nyumbani, na kama utapenda pia unaweza kuondoka, lakini huyu mtoto atabaki hapa hapa, hataondoka kwenda kokote. Atabaki hapa hapa. Mke alimtazama mume wake kwa dharau sana. Alimtazama kwa dharau na kisha akacheka, na baada ya kucheka akaanza kuzungumza. Alianza kuzungumza yule mwanamke. Yule mwanamke akaanza kuzungumza kwa dharau, umenipiga mimi kisa huyo mtoto eti. Eti umemuokota. Mtoto wa kuokota unakuwa na uchungu naye mpaka unanipiga mimi kiasi hiki tena bila huruma. Sawa, najua kuna uliyempata. Mimi naondoka. Mimi naondoka. Namwachia nyumba kabisa aje aishi. Na sikuamini kabisa mume wangu kama ipo siku utakuja nisaliti. Lakini sawa, yote maisha. Mimi naondoka baba. Kia maisha mema baba. Kweli mke alifungua kitasa cha mlango na kisha akatoka nje na mabegi yake akaondoka. Bwana Shaibu alimtazama mtoto, alikuwa analia sana. Akamchukua yule mtoto akaanza kumbembeleza, na baada ya muda mtoto akanyamaza na alianza kusinzia. Alianza kusinzia yule mtoto. Bwana Shaibu akaanza kutafakari mambo mengi sana katika kichwa chake. Alianza kutafakari Bwana Shaibu. Bwana Shaibu alianza kutafakari mambo mwenyewe. Yaani tangu nizaliwe sijawahi kabisa kulea mtoto hasa mchanga kama huyu. Sasa mimi nitaanzia wapi kumlea huyu mtoto jamani? Nitaanzia wapi? Najua ni mtihani nimepewa na Mungu, lakini sina jinsi, ni lazima nikabiliane nao tu. Bwana Shaibu aliendelea kutafakari na hatimaye akapitiwa na usingizi pale pale kwenye kochi huku akiwa amempakata yule mtoto. Alilala pale pale. Alilala pale pale Bwana Shaibu. Alikuja yule na sauti ya mtoto akiwa analia. Akanyanyuka kutoka usingizini, akamtazama yule mtoto na akagundua kwamba alikuwa amekojoa na mkojo uliokuwa umelowanisha hadi suti yake ya kazi. Yule mtoto alikuwa amekojoa. Alinyanyuka na kisha kaenda naye yule mtoto chumbani, akatafuta nguo ya kumbadilisha yule mtoto, lakini hakukuwa na kanga kabisa, kwa sababu mke wake alikuwa ameondoka na kanga zote. Mke wake alikuwa ameondoka na kanga zote kabisa, hakukuwa na kanga kabisa mle chumbani. Aliweza kupembua shuka lililokuwa limetandikwa kitandani na kisha akamtoa taulo yule mtoto alilokuwa amejikojolea ili amvishe shuka lililokuwa amelitoa kitandani. Aligundua yule mtoto alikuwa ni wa kike. Alimvisha ile shuka na kisha baada ya kumvisha kamlaza kitandani. Alimlaza kitandani yule mtoto, na baada ya kumlaza kitandani naye alivua nguo zake alizokuwa amevaa akapanda kitandani ili aweze kulala. Mtoto alipanda kitandani ili aweze kulala. Alipokuwa kitandani alianza kutafakari. Alianza kutafakari mengi sana Bwana Shaibu. Alianza kutafakari. Yasinati mke wangu na niacha kisa mtoto niliyomokota. Okay sawa. Kwa kuwa nilikupenda, Sitokusahau kwa mengi mazuri uliyokuwa umenitendea, na ili niweze kukumbuka milele, basi huyo mtoto nitamuita jina lako. Akiwa anaendelea kutafakari, aligundua kwamba mlango alikuwa hajafunga. Akashtuka kitandani, akaenda kufungua mlango, na baada ya kufungua alirudi chumbani. Alifunga mlango na kisha kurudi chumbani. Alipofika tu chumbani kwa uchovu aliokuwa nao, baada ya kuweka tu ubavu wake kitandani, aliweza kupitiwa na usingizi. Aliweza kulala. Aliweza kulala. Aliweza kupitiwa na usingizi. Alikuja kuamka asubuhi kumekucha. Alimtazama mtoto, aligundua kwamba bado amelala. Alinyanyuka moja kwa moja na akaingia bafuni kujisaidia. Alitoka na ndoo bafuni na baada chota maji bombani ili aingie bafuni ili aweze kuoga. Aliingia bafuni aweze kuoga. Baada ya muda mfupi alitoka bafuni akajiandaa, na baada ya kujiandaa alienda kumwamsha mtoto. Akaliangalia bibi show lake kama limekauka. Alipogundua kwamba limekauka, alimfunika nalo na kisha kambeba aende naye kazini. Aliweza kumbeba yule mtoto aweze kwenda naye kazini. Alipofika alimuita yule nesi aliyemhudumia jana. Alimuita yule nesi. Yusta, naomba mchukue yule mtoto rudi naye nyumbani, kamuogeshe na kisha mtafutie maziwa mpe. Na leo hii ndio itakuwa kazi yako. Nachukua ufunguo huu kwa sababu nyumbani hakuna mtu. Pia usisahau kufanya usafi. Yusta alistaajabu sana. Alistaajabu sana Yusta. Sawa bosi. Yusta alimchukua mtoto na moja kwa moja alielekea kwa Bwana Shaibu. Bwana Shaibu aliendelea na kazi hadi kufika jioni. Alifunga kazi na akaanza kurudi nyumbani kama ilivyokuwa desturi yake. Alianza kurudi nyumbani kama ilivyokuwa kawaida yake. Kabla hajafika nyumbani, aliweza kuingia dukani na kisha kununua nguo za mtoto. Alipitia dukani kwa ajili ya kununua nguo za mtoto. Baada ya kununua nguo aliendelea na safari, na baada ya muda akafika nyumbani, akagonga mlango na kisha Yusta akafungua mlango. Alifungua mlango Yusta. Yusta alisalimiana na bosi wake. Baada ya salamu akaelekea bafuni kuoga. Alipotoka bafuni, Bwana Shaibu akamwagiza Yusta akamnunulie chakula hotelini. Yusta alipokea pesa ile na kisha akatoka kwenda kumnunulia bosi wake chakula hotelini. Alienda kumnunulia bosi wake chakula hotelini kama ambavyo ilikuwa ameagizwa. Asante sana kwa msaada wako. Unaweza kwenda, lakini kesho usiende kule kazini, bali nakuomba sana uje huku kwa ajili ya kumlea huyo mtoto mpaka pale ambapo nitapata mfanyakazi wa ndani. Lakini naomba nisamehe sana kwa kukupa kazi zisizoendana kabisa na wewe. Sawa bosi. Lakini bosi, naomba nikuulize. Nilizungumza Yusta. Sawa, uliza tu, namna shaka. Mama yake huyo mtoto yuko wapi bosi? Tumeachana. Ndio maana napata shida sana kumlea peke yangu. Pole sana bosi, lakini na mtoto wa shangazi yangu yuko tu nyumbani, hana kazi yoyote. Unaonaje akaja yeye kumlea huyo mtoto? Itakuwa vizuri sana, na kila mwisho wa mwezi mimi nitamlipa. Sawa bosi. Baada ya kumaliza maongezi yale, Yusta aliweza kuondoka. Siku iliyofuata Yusta alikuwa na mtoto wa shangazi yake. Bwana Shaibu alimpokea na kisha akampa majukumu yote pale ndani. Na hapo ndipo Bwana Shaibu alipoanza kupata nafuu. Miaka ikazidi kwenda na Zinati akakua. Alipofika miaka 7 alienda kumwanzisha shule ya msingi. Alisoma kwa bidii sana. Kwa kweli Zinati alikuwa na akili sana darasani na aliweza kufaulu kwenda kidato cha kwanza. Aliweza kufaulu kwenda kidato cha kwanza na aliendelea kusoma hadi kidato cha 4 na akawa anasubiri majibu ya kidato cha 4. Alikuwa anasubiri majibu ya kidato cha 4. Bwana Shaibu alimuita Zinati na akaanza kumwambia. Alimuita Zinati siku moja. Bwana Shaibu aliamua kumuita Zinati na kisha kuanza kumwambia, Zinati, leo nimekuita hapa na lengo langu kuu ni kukufahamisha mimi ni nani kwako. Siku zote ulikuwa unasikia tetesi kwamba mimi sio baba yako mzazi. Ni kweli, mimi sio baba yako mzazi, bali mimi nilikuokota tu umetupa porini na wazazi wako. Nilikusaidia na ujio wako wewe hapa ndani ukasababisha mimi nitengane kabisa na mke wangu. Alidai kwamba eti wewe sijakuokota bali ni mwanangu, eti nimekuzaa nje ya ndoa. Alikuwa naamini vile na kisha kaniacha kaondoka. Nami sikuwa na jinsi, sikuwa tayari kabisa kukurudisha pale ambapo nimekuona. Ikabidi tu nimwache aondoke na kisha kukulea wewe. Sasa kwa kuwa wewe ndio ulikuwa chanzo cha kumwacha mke wangu, ndio maana mimi nikakupa jina la mke wangu ili uje uchukue nafasi ya mke wangu. Nilikupa jina la mke wangu ili baadaye uje kuwa mke wangu. Nakupenda sana Zinati, nakupenda. Nishakufanyia wema sana, Kwa hivyo nahitaji uwe mke wangu kwa sababu wewe ndio chanzo cha mimi kuachana na mke wangu. Azinati baada ya kusikia yale yote kwamba yule sio mzazi wake bali alikuwa amemuokota tu, akaanza kulia. Alianza kulia tu Azinati. Alianza kulia tu Azinati. Siku zote nimeishi kwa amani, tena nikifahamu kwamba wewe ndio baba yangu. Leo hii eti unataka mimi niwe mke wako. Itakuwaje? Itakuwaje? Najua ni kweli umenifanyia wema sana, tena sana, lakini kwa hilo na Azinati alishindwa kabisa kutamka. Alidondoka chini na akapoteza kabisa fahamu kwa mshtuko wa taarifa ile. Alizimia Azinati. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kisasi cha Dokta. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 4 ndani ya Kisasi cha Dokta.